Kijana mmoja anatambulika kwa jina la Anderson Gift Limo mwenye umri wa miaka 22 amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo ya kisiwa cha Prison Island. Tukio hilo limetokea tarehe 10 mwezi wa 6 2024 wakati marehemu huyo alipokuwa akiogelea maeneo ya kisiwa cha Prison Island na kupelekea kuzama kwa mtu huyo na kupatikana siku iliyofuata majira ya saa 6 mchana. Mkuu wa kituo cha Zimamoto Buyu ASF Omar Juma Ali amesema amepata taarifa majira ya saa 2 usiku kuwa kuna mtu amezama baharini na kufika eneo la tukio na kufanikiwa kuokoa mwili wa marehemu huyo siku iliyofuata kwa mashirikiano ya kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM.
Tumepata taarifa jana saa 2 za usiku kuwa kuna mtu kazama kisiwa cha Changu. Tukachukua hatua ya kwenda kwenye tukio. Bahati nzuri kwenye tukio tumefaiti mpaka muda ukawa mkubwa hatujampata yule mtu. Leo siku ya pili yake asubuhi tumetoka, tumekwenda kwenye tukio, tumemtafuta mara kwanza hatujampata, tumekaa tumejadili namna gani ya kufanya ili tumpate. Tumezama baharini kumtafuta, tumemkuta ameganda chini kwenye tope. Tukamuibua, tukaja naye juu, tukampakia kwenye boti. Ya matukio kama haya tuchukue namba za dharura. Inapotokezea once pale tunapiga 114, tunawaarifu wahusika wa zimamoto na uokozi kwa hatua zaidi.
Nao ndugu wa marehemu wanaelezea jinsi walivyopata taarifa ya tukio hilo lilivyotokezea.
Mimi naitwa Mohamed Hashim, ni baba mlezi wa huyu mtoto ambaye anaitwa Anderson. Kwa hiyo alienda kidogo kule, alienda kule maeneo ya Changu kwa ajili ya kufanya kazi, yani kwa ajili ya kusaidia fundi. Kwa hiyo katika wakati huo wa jioni wana tabia ya kushuka na kuogelea eneo lile la Funguni pale kila siku jioni. Kwa hiyo jana, bahati mbaya, maji yalikuwa ni makubwa kidogo, likaja wimbi kubwa, basi likamsomba lile. Lakini maeneo ya pale, bahati mbaya, palikuwa hakuna mtu yote ambaye ana uwezo wa kumuokoaji mtu ambaye anajua hata kuogelea, palikuwa hapana sehemu ile pale kwa muda ule. Kuna kijana wale wako zaidi wako kama watu 7 wapo kule. Kwa mwingine ndo wenzao ndo wakanipigia simu, jamani, mtu fulani ameingia kwenye maji lakini hatumuoni tena na hatuna uwezo wa kuogelea.
Jana nimepata taarifa saa 10, tukaja hapa saa 1, tumekaa mpaka saa 6, tumeangalia kila chumba, maiti hatujaipata. Tukarudi nyumbani, asubuhi tukaja tukaambiwa imepatikana. Tukaja hapa mochwari, tumeangalia kila sehemu hatujamuona. Tukaenda Forodhani, tukarudi hapa tukapigwa simu, tukaambiwa kashaonekana.
Naye afisa habari msaidizi kutoka kitengo cha hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja, Ashura Ali Mrisho, amesema amepokea mwili wa mtu huyo na kuthibitisha kuwa ameshafariki dunia.
Ni kweli siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana tumepokea mwili wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Anderson Gift Limo mwenye umri wa miaka 20, ni mkaazi wa Kiwengwa. Amefikishwa hapa na kikosi maalum cha zimamoto na uokozi na amefikishwa katika kitengo chetu cha huduma za dharura, na tayari mwili huo umethibitishwa na daktari dhamana kuwa tayari ameshafariki. Tayari mwili huo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya jamaa zake kuja kuchukua kwa taratibu za mazishi.
Nikiripoti Lafhati Mohamed.